Leo kwa mara ya kwanza Mange Kimambi amejiingiza kwenye sakata na ishu nzima ya Rayvanny, Paula pamoja na Fayvanny. Hivi karibuni kuna stories mbalimbali ambazo tumezisikia zikisema kwamba kuna uwezekano wa Rayvanny pamoja na Fayvanny wakawa wamerudiana, lakini wanafanya hiwe siri siri na isijulikane, kwa sababu ikijulikana itakuwa ni maumivu makubwa sana kwa mwanadada mrembo kabisa Paula ambaye kwa sasa hivi yupo Uturuki kwa ajili ya masomo. Lakini kuna vitu ambavyo vimeongelewa sana na issue ambayo ilifanya watu wengi sana waanze kuhisi kwamba huenda ni kweli. Ni siku ile, siku ya Maulidi, ambayo kuna video aliposti Fayma. Alivyoiposti hiyo video Fayma, nyuma ya kitanda ilionekana ni kitanda kile kile ambacho Rayvanny ameposti video na yeye amekalia kitanda hicho hicho. Basi watu wengi sana wakaanza kuhisi kwamba huenda wawili hawa wamerudiana, lakini Rayvanny akatumia akili kidogo, akaamua kumposti Paula kupitia akaunti yake ya Instagram kumridhisha tu, akamwandikia nimekumisi mke wangu, ili asionekane ni mtu mbaya kwamba amerudiana na Fayma. Lakini leo hii Mange Kimambi ameweza kufunguka ishu nzito kabisa ambayo inaendelea kati ya Rayvanny pamoja na Fayma. Of course kama unajua sasa hivi Rayvanny ana mgahawa wake ambao upo pale Mbezi Beach Masana, ni mgahawa mzuri kabisa, huwa wanakutana watu mbalimbali. Sasa leo hii inasemekana ameonekana Fayma kwenye huo mgahawa, lakini pia sio Fayma peke yake, alikuwa Fayma pamoja na Rayvanny na walikuwa katika mahaba mazito kabisa. Haya ndio mambo ambayo Mange Kimambi ameweza kuandika siku ya leo kupitia ukurasa wa Instagram akifichua kinachoendelea kati ya Rayvanny pamoja na Fayma. Hapa chini Mange Kimambi ameandika maneno yafuatayo. Amesema leo lunch time walikuwa pamoja Havana, wakakaa VIP na mabusu kama yote, mapenzi kama yote na mahaba kama yote. Kwa kifupi wamerudiana, ila Fayma amepewa downgrade from main to side chick, kwamba Fayma sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye kama mchepuko. Of course mwanzoni kabisa ndiye alikuwa mpenzi mkubwa na mpenzi ambaye anajulikana kutoka kwa Rayvanny, lakini sasa hivi Fayma anakuwa kama mchepuko ili asijulikane mbele ya Paula. Yani amesema ye sasa hivi anafichwa kwa Paula na mwanadada Paula ndiye amekuwa main chick. Na hapa chini amesema by the way, hapo Havana sio ya Rayvanny, ni ya Mkenya, yeye analipwa tu ili watumie jina lake kuikuza. Havana ni mgahawa ambao mwanzoni ulisemekana kwamba ni wa Rayvanny, lakini Mange Kimambi anafichua na kusema kwamba Havana sio ya Rayvanny, Havana ni ya mtu kutoka Kenya, anatumia jina la Rayvanny ili tu aweze kuikuza na hana hata share moja, kwamba pale hana hata share moja. Na hapa chini anaendelea kwa kusema maneno yafuatayo: Wakenya wana akili sana na wametujua vizuri wa Tanzania, watu wa kiki, so na wao wanafungua biashara then wanatembea na kiki za wabongo. Na hapa chini Mange Kimambi amesema jamani, naomba msiniulize nimetoa wapi, mkiniuliza sana mpaka ona wa Havana nitamtaja kwa majina kamili mpaka kabila lake. Haya ndio maneno ambayo ameweza kutuelezea Mange Kimambi kwamba Fayma pamoja na Rayvanny wamerudiana, na siku ya leo mchana wa leo walikuwepo pale kwenye mgahawa wa Rayvanny wa Havana na walikuwa katika mahaba mazito kabisa. Kama kuna picha bado hatujaziona hadi sasa hivi kwa sababu ilikuwa ni VIP. VIP inakuwa ni ngumu kidogo kupata hata picha kwa sababu kuna vitu kuna ulinzi kidogo pale VIP. Sasa watu wanasema kama ni kweli Rayvanny pamoja na Fayma wamerudiana, basi hizi ni taarifa njema sana, ni taarifa ambazo watu wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu kweli kweli, kwa sababu kuna swali moja ambalo nimewahi kukuletea hapa hapa Hot Chamber TV kwamba unatamani Rayvanny arudiane na Fayma au Rayvanny aweze kuendelea na mahusiano na Paula. Watu wengi sana walipiga kula na kusema kwamba hapana, Rayvanny akiwa na Paula anakuwa amepoa, lakini akiwa na Fayma penzi lao linang'ara kweli kweli, kwamba Fayma ana nuru ambayo inang'aza penzi lao. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu sana kuona kwamba Rayvanny pamoja na Paula, Rayvanny pamoja na Fayvanny wamerudiana, na hatimaye leo Mange Kimambi ameleta taarifa hii. Uzuri kati ya sifa moja nzuri kabisa kutoka kwa Mange Kimambi, aweze kutoa stories ambazo hazina ukweli. Story hii ina ukweli wa asilimia kubwa sana, lakini Kitu ambacho hatuji kukiona ni wawili hawa kuwa public tena, kwamba Rayvanny aweze kwenda public tena na Fayma, itakuwa ni jambo zito sana. Sasa hivi wameamua kufanya mambo yawe chini chini, wamerudiana lakini wasijulikane, kwa sababu kwa mfano, kwa namna moja au nyingine, akisikia ili neno Paula kwamba wamerudiana, akisikia hizi story itakuwa sio jambo zuri kwa Paula. Asante sana. Hapo chini naomba uweze kuniambia unajisikiaje baada ya taarifa ya Mange Kimambi aliyotutolea leo ya Rayvanny pamoja na Fayma kurudiana. Hapo chini naomba uweze kuniandikia comment yako yoyote. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stories za kila siku. Cha muhimu zaidi, usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.